Polisi, polisi, polisi. Leo nimefika hapa ndugu nani polisi, sijui wewe, sijui kamishna, sijui ni kamishna, sijui ni nani. Nimekuja hapa bwana, mimi nimekuja kuripoti jambo langu, nina kikwangwashu kinanikwangushua. Watu wamenifanyia uterejenshia huko, mimi nimekuja hapa sielewi. Sasa ndo nataka unisaidie, sijui tunafanyaje sasa.
Ndo nakusikiliza sasa, niambie. Sasa kama utaongea kwa mafumbo au utakuwa una wasiwasi na kuongea, si jeshi la polisi ni sehemu ambayo ni salama, unaweza ukaongea kitu tukakusikiliza na tukafanya tukakusaidia jinsi ya kutatua tatizo lako na kitu kilichokuleta hapa na kuondoka ukiwa na amani kabisa. Karibu sana.
Okay, nakwambia sasa, kuna kijanga kimoja nimekutana nacho huko bwana, kimenitapeli yaani kwenye mkesha wangu mimi ndo kama hivyo nilivyokuelekezea sasa bwana. Kuna kabinti nilikuwa nakapenda kanaitwa Zuri. Kazuri sasa kakawa kananisumbua kichwa. Ehe, kwa sababu mimi ni mwalimu wa shule. Sasa kale kazuri kaka kanaumwa, kalivyokuwa kanaumwa sasa kaa kajaomba ruksa, nikawa nakitafuta, nikajua aka kaumwa kananiogopa mimi kutokana na ujambo ambao niliotaka kumfanyia, akaponyea chupri chupri, sio unanisoma hapo? Sasa katika kwenye ili na lile kwenda kumtafuta Zuri, nimehangaika kwenye mahospitali yote, nimehangaika huko njiani, vituo vya bodaboda, mabajaji, nimehangaika kinoma, nakwambia hapo. Hatimaye
Mbona vitu vyangu nilivyoweka humu ndani naona viko tofauti tofauti, yaani sielewi kabisa. Hivi kuna nini kilichotokea? Sijui hata. Basi ngoja niende tu nika, yaani nimechanganyikiwa, hata sijui nafanya nini aisee. Acha.
Hatimaye sasa kuna nikapata wazo tena, wazo hilo nimelipata kwenye naniliu TikTok. Lile wazo nilivyolipata TikTok, wakaniambia nitafute mganga, mganga anaweza kanisaidia. Nikaenda kwa mganga bwana, mganga wenyewe kamtafuta huko huko TikTok, nikaandika mganga mzuri, nikampata mganga Marota. Nikasema ngoja niende nikamganga Marota kutokana na shuda shuda nyingi, kaona yeye mwamba. Nikafika kwa mganga Marota pale. Sasa yule mganga akanitapeli, alivyonitapeli nikarudi kumwekea kibeji, nikamwambia bwana, bwana, nimekuja hapa na kutaka hela yangu. Mganga akanitofora, kanikaba kicha, sijaelewa kanikabakabaje pale, kanipiga, kanikanya ngwara, kanipiga mabao, kanigonga makonji, akanipiga ntama, nikaanguka chini, ninyanyuka hivi kitope, nikanyanyuka nikasema, mjomba, mimi sina mwili ya kupigana na mwili ya kumtafuta Zuri tu.
He, ni unakuja sasa hivi shule? Ah, unanichekesha sana tu ndugu yangu. He, yaani unakuja shule muda huu hapa tu ndugu yangu. Ha. Ah, hauko serious na maisha kwa kweli aisee. Hamna bwana, hamna bwana Kani. Nilikuwa sijui tena nilikuwa nimetoka kule kutoka kazini aisee ndugu yangu na ujumbe mpya kabisa huko nilikotoka. Ujumbe mzuri. Iko ndio kitu ambacho cha kwanza ingebidi kwanza uniulize kabla hujaanza kushangaa na kushtuka mimi kwa nini nakuja shule muda kama huu hapa. Okay, niambie ni kitu gani hicho ambacho mimi sikijui ambacho ni ujumbe si mzuri, unasema si mzuri ulikotoka huko. Au umekutana na Zuri? Maanake Zuri alikuwa darasani hapa, tulikuwa tumekaa hapa tunajisomea muda sio mrefu hapa katoka kwa nahisi mtakuwa mmekutana huko nje. Labda ndo unachokimaanisha au? Yaani kama kawaida yako yani. Wakati na furaha mimi lazima unikerekere, yani unikerekete, yani unazingua sana mwanangu, ila wala ni wewe nikupe umbea. Kwa mwanangu ulikotoka huko bwana, nimeshapata kazi. Hey, usiniambie mwanangu. Oya hapa mwanangu ni bonge la, yani bonge la taarifa ulionipa nzuri kinyama. Maanake hapa nilikuwa nataka kukuambia kwamba kesho ndo tunafanya usaili wa kila kitu kwa ajili ya kufanya mtihani. Yaani kesho ndo process zote ni mwisho. Yaani kama watu hujalipa ada nini na nini, ulikuwa unaelekea kukatwa mwanangu. Kwa hiyo yani kesho ndo process zinaanza, wiki ijayo unajua tena ndo mtihani. Yaani hapa zimebaki siku 4 tu mwanangu mtihani uanze. Sema hapo bonge la naniliu. Sema sasa kupata kazi ni swala moja. Swala lingine, vipi kuhusu masuala ya malipo? Mshahara wao umeuelewa? Alafu lichana na mshahara na Watakubali kukupa advance kwa sababu ndo kwanza unaanza kazi. Huwezi ukalipa mpaka baada ya mwisho wa mwezi nini, wanakulipa lipa vipi? Unajua mimi hapa napata maswali mengi, unajua nashindwa hata kukuuliza. Samahani nauliza maswali mengi lakini yani hata jibu sipati ndugu yangu. Hebu kwanza nieleweshe vizuri tunafanyaje hapo kwenye hilo swala.
Sasa mimi ndo shida naanza hapo sasa. Mimi naona kabisa wananionea mimi, na sasa nataka mkanisaidie kuchukua hela yangu kwa mganga. Mganga kanitapeli. Sawa mama macho, tubulia macho, tunaongea muda wote, yani ujigushi, umetulia tu. Au kisha umesikia mganga ndo muogopa. Unakwenda kuozea jela sasa. Sasa utaenda kuozea jela. Hayo yote uliongea utaenda kuongelea jela. Huyu Zuri ni nani? Alafu ni mwalimu inaonekana sasa wewe ni wale walimu ambao tunawatafuta, ambao mnawataka sana wanafunzi. Mnahangaika sana na wanafunzi, kutulia kwenu hamtaki. Sasa mimi nitakukomesha hapa moja kwa moja. Ili swala linaenda kufunguliwa jalada jipya sana kabisa. Tukashughulikie kwanza, tukushughulikie kwanza wewe, alafu sasa tukishamaliza kukushughulikia wewe, wengine watakuiga wewe, utakuwa kama mfano wao.
Eti nikaozee jela nyoko nyangwangwaso wewe, ushakuwa na matunzo jela hiyo kweo. Hebu kitulize mama kikombe hicho. Usijione hizo gwanda kazani, mimi naziogopa. Mtu mwenyewe gwanda umeshindwa kuvaa, tuvalie kisingilende kama mimi tu hapa. Wewe muone mwenzangu tu, mvuta ganja tu wewe, mshawa mwangalie. Yaani wewe ni lazima ushauti kwa sababu akili zako zenyewe zinaonekana hauna. Mimi nilizani wanaovaa miwani wana akili, kumbe zamani sasa hivi wagonjwa wa macho mjomba, nimegundua. Sasa cha msingi na cha mfanyaji hapa, mimi niondoke tu, nishalikuwa roga nina.
Yaani mpaka nafika tu anakuambia kitu kama hicho, nina uhakika nacho kaka. Yaani kila kitu chojibu, kila swali unalouliza hapo jibu lake ninalo na liko kiufasaha zaidi. Yaani kule kazini mshahara wao wanatoa mara mbili kwa mwezi. Wanalipa tarehe 16 na tarehe 1. Si ushanielewa? Ehe. Sasa leo hii kama unavyojua, leo hii ni tarehe 23. Ushanielewa? Kwa hiyo yani itakuwa ni ngumu sana kulipwa mimi hivi karibuni. Lakini nimeongea na yule sister ambaye aliniunganishia kazi pale, yule wa mapokezi, sio mapokezi pale, ndo akaniambia hivi, haina shida. Mshahara wangu mimi nitapewa kwanza, ambao wa tarehe 1 nitapewa, alafu then tarehe 1 nitakuwa sipewi mshahara, kwa mshahara wa tarehe 1 nitakuwa shonganishiwa, alafu then nitakuja kusubiria mshahara tena tarehe 16. Mwanangu nyama. Da, basi hapo mwanangu hapo good. Hapo njoo basi, njoo tumalizie basi kusoma soma hapa kidogo, maana mimi mwenyewe kichwa kishachoka hapa. Tumalizie malizie, kuna maswali nilikuwa na Google kidogo hapo kwenye nani mtandaoni. Kwa sababu kwa magumu hapa, njoo tu discuss tujue kabisa nani, kwa sababu inabidi tuende mapema. So tena paper funa hujasoma kabisa mwezi mzima mwanangu. Sasa sijui utakuja kujaza nini kwenye mtihani bwana. Da, njoo tumalizie hili swala kwanza chapo hapa, tuamshe nyumbani. Time imeenda sana mwanangu. Haina noma basi. Poja kwanza tufanye chap basi mwanangu.
Sasa mwanangu wewe, kwa nini unapenda sana naniliu tu ndugu yangu wewe mazesheni? Polisi ulienda kufanya nini sasa ndugu yangu? Yaani wewe uyatifenge mwenyewe huko uende ukasingizie polisi. Polisi akamkamate mganga, uliona wapi ndugu wewe? Mbona unapenda sana kuwachokoza ndugu yangu? Yaani ukikituliza hicho kunakuwa kuna shida gani koroboi? Yaani kibatari, kitu ambacho hujawahi kunielewa mimi ndugu yako ni kitu kimoja tu. Mimi sijawahi kushindwa everywhere, everywhere, sijawahi kushindwa. Yaani mimi jambo langu ni lazima litimie, ndo nilivyo. Kama wewe umeshindwa, unashindwa, unakata tamaa, kata wewe. Okay, sio mbaya. Ila sasa kwa nini umefika kule mwanangu, unaanza kuropoka, unaanza kusema mimi, unaanza kuambia polisi sijui mimi nilikuwa namtaka yule, yule ikopo ni mwanafunzi wangu, mimi ni mwalimu. Mwanangu, ulikuwa unataka ukale 30 kabla hata ya kula tunda la Adamu, si ndio mjomba? Yaani mjomba, wewe unapenda sana magician. Yaani magician kwako hayaishi.
Sijui kwa nini ndugu yangu aisee. Sawa una kipara, akili ni nywele. Hiyo mimi nashangaa sana ndugu yangu. Ah, unachosha sana Koroboi mjomba. Basi madam, mimi ngoja zangu niende zangu nikakilaze kijinga cha watu hichi bwana, nimechoka kinoma sana leo. Basi tutaonana kesho bwana.
Okay, poa basi, haina shida. Mimi ngoja zangu nikapumzike, nimechoka kinoma sana gojo. Basi kesho utaniamsha mapema basi tuwe shule, maanake na kazi nyingi sana za kufanya kule shule. Kwa mimi ngoja ndio nikapumzike basi. Alafu usisahau kuna nilio kuzipeleka zile dokumenti kule kwa nanilio kwa Rose nilizokuambia uzipeleke. Kwa ukitoka hapo uzipeleke kwanza, afu then ndio uende nyumbani. Okay? Mimi ngoja niende zangu nikalale bwana.
Mwamwa ZAMWAMWA mapenzi ZAMWAMWA.
Watundu TV, wakali wa burudani.